Ga Power TV Online, of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Hivi naitwa Gachenski Vuruge. Leo bana nipo na Huba, naishi naye, nazungumza naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na shule ambayo pengine utakuwa ulikuwa hauifahamu kutoka kwake. Habari ya kwako?
Nzuri.
Usalama upo?
Mm.
Usalama wa Kigoma pia upo?
Upo.
Nguvu mia mia.
Ndio.
Habari za Kigoma kwanza, kwa kutueleza kwa machache, shule ambayo inaweza ikawa imekutoa hapa na kukupeleka kule, labda inaweza ikawa ni ipi?
Mimi Kigoma sikuwa na shughuli yoyote, nilikuwa nimeenda kutembea tu.
Tembea tu. Uwaga unatumia muda wako fulani hivi labda kwenye kufanya kama utembezi hivi au inakuwa ipo vipi?
Yeah, lazima utenge muda, unajua kila kitu lazima ukitengee muda yani. Kwa muda wa kazi upo, muda wa kuspend maisha upo, kwa kila kitu chako lazima kiwe na muda.
Kwa upande wa Huba alikuwa anakwenda kuspendi maisha Kigoma au vipi? Na mtu au peke yako?
Peke yangu.
Peke yako tu. Lakini pia ni rafiki yule ambaye unaweza ukawa ulikuwa naye.
Mimi Kigoma nilienda na rafiki yangu ambaye anaitwa Zoo. Yeah, lakini ni vile tu tulienda kutembea, unajua kukaa sehemu moja inachosha. Kwa hiyo tulienda tu kutembea, tubadilishe hali ya hewa kidogo, alafu turudi.
Utaratibu wako labda uwaga upo vipi kwanza? Maana nafahamu kwamba wewe ni mama, tofauti na kuwa binti, wewe pia ni mama. Mtoto umeenda naye, umemwacha au ipo?
Mimi mtoto siwezi kumwacha kwa sababu bado ni mdogo sana. Kwa popote pale nitakapokuwa mimi nitakuwa naye. Yaani siwezi kumwacha.
Mapicha picha hizi, mabichi bichi kama kawaida umefika.
Kawaida.
Watu walitegemea labda kukuona na mtu ambaye unaweza ukawa upo naye kwenye mahusiano. Kwa nini haijatokea hivi? Au labda mnaweza mkawa mlikuwa pamoja, au kutaka labda kushare zile picha.
Hapana, mimi sikuwa na mtu. Sikuwa na mtu kule. Na ila mahusiano ninayo. Kwa hiyo siwezi kumweka mtu wangu public, kila mmoja amjue, maana maisha yangu ni maisha yangu. Kuna maisha badala ya sanaa. Kwa nikiwa kwenye sanaa nifanye kitu kama sanaa ya na maisha yangu mimi sio ya kuweka public kila mtu ajue naishi hivi. Sitakagi mambo kama hayo.
Yes, bana, hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nakumbusha tena, kama ndo mara kwanza kabisa utakuwa unatembelea channel yetu hapa. Nipo na Huba bana. Naishi naye tu, napiga naye story mawili matatu machache kuhusiana na shule ambayo itakuwa imemtoa hapa na kumpeleka Kigoma penyewe kwenye kwenda kuspendi maisha. Watu wanaamini kwamba Huba atakuwa ametoka hapa na kujielekeza Kigoma kimya kimya akiwa na mtu wake huko ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Inasemekana kwamba anaweza akawa ni mtu wa Marekani. Kitu kama na hicho labda kipo vipi kwanza kwenye kukielezea kwa machache, maana waambia ni wengi.
Sio kweli. Sio kweli, mimi Kigoma sikuenda kwa sababu ya mtu kwamba eti kuna mtu ametoka Marekani ndio nimemfuata. Kwa ningekuwa nina mtu ambaye anatoka Marekani na nimemfuata yeye, labda mngeona nimeposti picha, viclip, lakini no, nilikuwa nipo nimeenda kutembea na nilikuwa naishi kwa kwetu yani. Kwa sikuwa na mtu yoyote yule.
Hivi labda kuposti picha inakuwa ni sharti au inakuwa ni kutaka kwa mtu?
Nikutaka kwa mtu.
Sasa inakuwaje?
Unajua mtu ukiwa kwenye mahusiano, ambako kuna mahusiano hapafichikagi, cause mimi siwezi kuficha mahusiano yangu. Na naweza kuyaficha kwa sababu sio kila kitu changu ambacho nitakiweka public kila mtu ajue Huba anaishi hivi, anaishi hivi, no. Yeah.
Lakini una mtu ambaye anatokea Marekani, licha ya kuwa kwa sasa anaweza akawa sio kwa sasa hayupo Kenya.
Na mtu ndio. Mimi sina mtu wa Marekani.
Una mtu wapi wa bede?
Na mchumba tu kuwa na mtu kwenye mahusiano mpaka wa Marekani tu. Mimi na mtu nipo naye kwenye mahusiano, haijalishi yupo Marekani, haijalishi yupo mkoa gani, yupo hapa hapa. Lakini tu watu watambue kwamba mimi nipo kwenye mahusiano.
Hivi labda ukikutana na mtu ambaye anasema kwamba mpenzi wa Huba kuna kipindi fulani aliwahi kutoka Marekani akaja hapa, Huba akawa kama anatembea tembea naye hivi, au labda tuseme kutembea naye akawa kama ana vibe naye, unaweza kumjibu nini kwanza? Atakuwa anadanganya au ipo vipi? Na mimi leo ni Jumapili, huwezi ukadanganya.
Nani kama kufanyaje mpenzi wa mtu?
Sio mpenzi wa mtu, mtu wako.
Mimi nikiwa na mtu kama vile naweza kuwa na mtu wa Marekani na akaja akafika hapa. Kwa mtu mpaka atoke mbali anifuate hapa, siwezi kumficha tena. Yeah. Kwa sababu watu wengi wataniona, ijapokuwa sitoweka mahusiano yangu public mtandaoni kila mtu ajue nina mchumba ametoka Marekani, lakini watu wataniona. Na sio lazima kwamba kwa sababu mchumba wangu atatoka Marekani aje huku ndo kwamba niweke sasa kila kitu. No, haiko, yani hai make sense.
Kwa naweza kashauri tu mabinti, hata ukiwa na mchumba wa Marekani usijionyeshe kwamba wewe ndo una, yani sijui unaona ile jina mtu wa Marekani kwamba ni kitu cha ajabu sana. Sio kitu cha ajabu sana. Unaweza kuwa na mchumba wa Marekani lakini ni kitu cha kawaida, maana mahusiano popote pale yapo.
Yes, naamini kwamba kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza mara baada ya kupitia vitu tofauti tofauti vya maisha. Natamani kufahamu kwa upande wako, labda inaweza ikakuchukua muda gani ili kuja kumtambulisha mtu ambaye upo naye kimahusiano nyumbani hapa?
Mtu ambaye nipo naye kimahusiano kumtambulisha nyumbani ni kitu cha kawaida. Kwa huwezi kuficha mahusiano. Kwa sababu mpaka uwe na huyo mtu na uwe naye kwenye mahusiano na una imani naye kwamba huyu ndo mtu ambaye nitaishi naye, haina budi kumficha kwa familia yako. Inabidi afike kwa familia yako na wajue kwamba huyu ndo mtu ambaye yupo na mtoto kwenye mahusiano. Kwa lolote lile litakalotokea basi utajua ni mtu fulani. Cause haiwezi kachukua muda, siku yoyote ile nikijisikiaga mimi kumleta mchumba wangu kwetu, nitamleta na atajulikana, kila mmoja atamjua na atajua Huba na ni mchumba wa mtu au ni mpenzi wa mtu.
Na ili uje kumleta mtu wako home kwenye kumtambulisha, lazima awe na vigezo gani labda?
Mimi mpaka nimlete mtu kwetu lazima kwanza uwe ni mtu ambaye yani hata nikikuleta kwetu unaonekana kwamba familia inasema ndio hapa amemleta mtu ambaye ni wa maana. Hey, kwa siwezi kumleta kijana ni kijana tu kwamba ndo nimlete kwetu. Yani tu from nowhere tu kisa nimependana na wewe ndo uje kwetu. No, siwezi kufanya hivyo.
Kwa maana anatakiwa kuwa mtu wa aina gani? Hapo kidogo ni kama hujafafanua hivi. Pengine huyo ambaye upo naye sio wa maana, ndio kwa maana hujamleta.
Kwanza unipende. Pili, uniheshimu, uheshimu familia yangu. Tatu, uwe na vigezo vya kusema kwamba nipo kwenye mahusiano na Huba. Nikifika kwao na uhakika wa kuoa na sio kuchezeana. Cause mwanaume ambaye ananipenda mimi na ninapendana naye ajue kwamba akifika kwetu awe ni mwanaume ambaye ni anajiweza, mwanaume mpambanaji, sio mwanaume tu, mwanaume jina.
Awe na hela.
Sio mpaka hela, hela zinatafutwa. Anaweza kuwa na hela lakini tukazitafuta na tukawa nazo.
Unaaminiki kwenye percent 100 labda mwanaume anatakiwa kuwa na percent ngapi hivi kwa upande wa hela, labda ili utoke naye au ili uwe naye kimahusiano?
Mimi
Wewe uwe na percent ngapi alafu yeye awe na percent?
kwa upande wangu siwezi kumpenda mwanaume kisa hela au kisa percent ya hela yake. Cause mimi nikimpenda nampenda.
Namna anatakiwa kuwa na 80 wewe 20.
Awe ana hela, awe hana hela nitampenda. Kwa sababu hela zitutafuti, si ndo tunazitafuta. Kwa sababu naweza nikampenda hana hela lakini tukazitafuta tukawa nazo.
Sawa, natamani kufahamu kwa upande wako sasa, mpaka sasa labda urafiki wako na Leila upo vipi, mahusiano yako? Maana kuna kipindi fulani mlikuwa mna vibe, sasa hivi ham vibe tena, hakuna ule ukaribu,
Mimi sikuwa vibe naye, niseme hivyo. Alikuwa na vibe naye kwa sababu kuna kazi tulikuwa tunafanya za, kuna kazi, kuna All Stars ambao tulifanya mimi, Leila, David Kizo na Franksio na Fane. Kwa ilikuwa ni All Stars ya sikukuu ya msichana. Kwa hiyo ndo ule ukaribu ulikuja kwa sababu tulikuwa naye tunafanya All Stars. Kwa tukipigiana simu tupo studio kama hivyo, tukaenda kuperform kwenye sikukuu ya msichana, tukaperform kwenye sikukuu ya mkimbizi. Lakini mimi sikuwa na vibe naye yoyote ile ya ajabu. Ni vile tu kuna ule ukaribu tukiwa tunafanya kazi inabidi tuwe nao.
alafu baadaye ukaja ukakata tu ghafla.
Au kukata, mbona tunajuliana hali vipi, safi mzima, unaendeleaje, niko poa, fresh, natosha.
Kweli hakuna chengine labda ambacho kinaweza kikawa kipo hapa katikati, maana kuna taarifa Huba na Leila sasa hivi kidogo hapo sawa, labda pengine mtu anaweza akawa sababu ni mwanaume, sijui Bin Justin au labda tuseme wewe mwanaume mwingine ambaye anaweza akawa anatokea Marekani.
Hapana, kwanza mimi siwezi kushare na Leila.
Kuna kushare bila kujua, alafu pia kuna kushare na unajua. Hii hapa ambayo naizungumzia, labda pengine mimi naona kama unaenda kwa upande wa mahusiano, kwa sababu mimi sikuwa kwa upande wa mahusiano.
Sawa, mimi siendi kwa upande wa mahusiano, lakini hatujashare hata kwa huko kwa kutu. Sawa, inawezekana tukashare na tusijue kwamba tunashare mwanaume, lakini hatujashare. Na ni vile tu hatukuwa na mazoea ile ya ukaribu sana. Unajua mtu ukisema una mazoea na mtu ni kama vile mimi nilivyokuwa na mazoea na Razu. Yule ndo mtu ambaye hata nikiachana naye lazima wajue aniulizie, mbona wewe na Zuu siku hizi mbili tatu?
Sawa. Taarifa sasa zinakuja ambazo pengine zinaweza zikawa rasmi na si rasmi. Huba na Leila watakuwa wamezinguana labda kisa mwanaume ambaye labda miongoni mwa watu wawili Huba na Leila pia Mmoja anaweza akawa alikuwa naye, baadaye akaenda kwa mwingine, lakini sijui kwamba atakuwa ni wewe ndo ulianza naye au yeye ndo alianza naye. Hizi taarifa labda zipo vipi kwa kuzizungumzia kwa machache?
Sio kweli. Yaani hizo taarifa wanazoziongelea na ni taarifa za kufoji hizo. Yaani sio kweli, mimi sijawahi kushare naye na sijawahi kutoka na mwanaume ambaye aliwahi kutoka naye yeye. Labda na yeye sijui kama aliwahi kutoka na mwanaume ambaye niliwahi kutoka naye mimi, lakini ni vitu ambavyo havina uhakika.
Kwa una hakiki kwa 100%? Kuna namna unaweza ukaapa
Ndio. Mimi sijawahi kutoka na mwanaume wake na yeye hajawahi kutoka na mwanaume wangu, cause kila mtu yupo kwenye mahusiano yake na mtu wake.
au yeye aliwahi kutoka na wakwako bila wewe kujua?
Mimi sasa ndo siwezi nikajua hapo kama aliwahi kutoka na mwanaume wangu, mimi sijui.
Sawa bana, natamani kidogo tuzungumzie kazi ambayo mmewahi kuifanya na Rich Quello. Ni kazi ambayo kwa upande wenu nyinyi wawili ni kama mjaipromote sana. Kwa nini inakuwa ipo hivyo? Na ni nani ambaye labda anaweza akawa amewaunganisha?
Kwanza
Maana naamini kuna mtu atakuwa amewaunganisha na akaposti kwenye channel yake.
mimi kazi yangu ya Rich Quello, mimi nilipromote ile kazi. Nilipromote, lakini ni vile tu ilikuwa ni kitu ya faster faster, yani ilitakiwa iwe vile, lakini basi ndo hivyo, kazi ilipostiwa na tulipromote na imeenda vizuri.
Akawalipa cha kwenu, kila mtu na cha kwake, au ipo vipi?
Ndio, hiyo ni lazima.
Kwenye kwenda kumalizia sasa, kuna namna nikikutazamaga alafu napata picha ya Dogo Zuu, naona kwamba hawa wawili kidogo ni kama ni wamalkia wa hapa, lakini sijawahi kumfahamu mtu ambaye kidogo anaweza akawa na uhakika wa 100% kwamba huyu hapa ndo waga malkia wa kempu. Wewe kwa namna yako, namna ambavyo unajionaga, labda unahisi kwamba malkia wa kempu anatakiwa kuwa vipi au ni nani kati yako wewe na Dogo Zuu? Natamani tu nisikizie kutoka kwako.
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema malkia, kila mmoja ni malkia kwa vile unavyojijengea wewe. Cause Dogo Zuu anajiita malkia, hata mtu mwingine ni hata msanii mwingine ni malkia kama vile anavyojiita yeye. Cause umalkia unakujaje? Malkia ni yule ambaye ni, yani sijui naweza nikasema malkia ni mtu ambaye ni msimamizi wa kitu fulani. Cause kila mmoja anajihisi yeye anaweza. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna cha malkia au cha nini, kwa sababu kila mtu anajikubali na anajua anafanya kazi zake vizuri.
Hivi labda kwenye sanaa ya kempu Huba ana ile nafasi ya kujiita malkia
Yeah.
kwa vigezo gani labda?
Mimi siwezi kujigamba sana cause watu ndo wanamuonaga mtu. Na watu ndo wanajua mtu huyu mtu anaweza kaweka nafasi hii au nafasi hii. Dogo Zuu anafanya vizuri na kazi zake zina 80. Yeah, naweza nikasema tu hivyo cause kila mtu anafanya kazi kwa vile anavyohisi yeye, hapa ndo nitaweza. Kwa nitafanya pale pale nitakapoweza mimi.
Kwa jina la malkia unamwachia Dogo Zuu au nawe unalingangania?
Mimi sina majina mengi. Mimi jina langu ni Huba, nitabaki Huba kama Huba tu, siwezi kuongeza jina lingine.
Dogo Zuu abaki malkia.
Yeye na yeye abaki malkia kama malkia basi.
Hivi malkia si cheo lakini
Ni cheo, kama cheo amejipa yeye basi mimi nitabaki Huba tu kama Huba. Kama mimi kama ni hivyo nitabaki kama mimi tu.
unakubali kuendeshwa na malkia?
Yaani mimi sasa sikuwa malkia, sio princess, sio, mimi ni Huba tu.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Muda mchache ambao nilikuwa nao nazungumza na Huba, nafikiri umesikia kitu ambacho amekiongelea kuhusiana na shughuli zake na mengine. Mimi sina mengi, bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.